Sana. Yaani na kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku nzuri. Ni siku ambayo ilikuwa imehesabiwa toka misingi ya ulimwengu kwamba itakuwepo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako na kulinua. Asante kwa ajili ya muda mzuri na saa nzuri. Naendelea kulinua jina lako kwa sababu wewe ni Baba tena ni Mungu wetu. Asante kwa ajili ya kipindi hiki kizuri, kipindi cha ushuhuda. Mungu Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Mimi natamani nifikishe kile ulichoniagiza tu, alafu mengine wewe mwenyewe Jehova utajitukuza. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaalika heshima yako mahali hapa. Ninateka eneo hili kwa damu ya mwanakondoo. Nateka neno lako e Bwana, likanyamazishe kimya kila fikra zilizo kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa msikilizaji wangu, natuma damu ya Yesu ikasafishe fikra zake, ikafungue dhamiri yake, akasikie neno lako sawasawa na mapenzi yako, na ukaseme nao kama upendavyo Jehova. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo. Siku ya leo nitashuhudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikukaribishe sana katika TV Bado Kuna Ushindi TV, ambayo utafuatilia ujumbe huu na kuupata hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitashuhudia ushuhuda unaohusu kazi ya Kristo kuzimu. Yaani Yesu Kristo alivyonichukua akanipeleka kuzimu, kunionyesha namna alivyowafungua watakatifu wa Mungu waliokufa kabla yake. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni mwaka 2013. Ilikuwa mwaka 2013, ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 3. Ilikuwa ni nyakati zile za Pasaka. Nakumbuka hatukuwepo hapa Dodoma. Nakumbuka tulikuwa kwenye kanisa moja, tulikuwa tumealikwa kwenye kanisa moja huko sehemu moja kunaitwa Kiteto. Kuna makanisa mengine wanakuaga na ibada ya Ijumaa Kuu. Wanakuaga na ibada ya Ijumaa Kuu. Sasa nakumbuka hiyo siku mhudumu alikuwa ni baba mtumishi wa Mungu Daniel Kitua, ndo alikuwa mhudumu wa ibada hiyo. Nakumbuka ilikuwa ni kwenye saa 4. Sasa wakati mtumishi wa Mungu akiendelea na huduma, na ninakumbuka nilikuwa nimekaa kiti cha kwanza siku hiyo. Nakumbuka kwamba mara ghafla nilisikia sauti ikizungumza ikiniambia ya kwamba leo Esther, nataka nikuonyeshe nguvu ya msalaba na kazi ya msalaba ilivyotenda katika ulimwengu wa roho na ilivyosababisha uharibifu kule kuzimu. Na akaniambia, ikasema kwamba sikiliza, nataka ujue ya kwamba mimi ni mkombozi. Nilikuja kukomboa wanadamu, yani nilikuja kuwakomboa walio hai na waliokuwa wamekufa ni wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Fuatana nami, naamini utaelewa zaidi hiki ninachokizungumza. Ushuhuda huu sijawahi kuuelezea kwa upana. Mara nyingi sana nilijaribu kuzungumza nikiwa ibadani, japo sio kwa muda mrefu sana. Lakini leo nitajaribu kugusia kila hatua, kwa sababu kila hatua ina maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka nilisikia hiyo sauti ikiniambia hivyo, na mara niliona uwepo wa Mungu ulishuka kwa nguvu sana kwenye ile ibada. Ulishuka utukufu wa Mungu. Mimi kwa macho yangu ya kawaida nikawa siwezi hata kumuona mtu mwingine karibu yangu, nilikuwa simuoni tena, utukufu ulivyokuwa umejaa mle ndani, na mwanga ulikuwa ni mkali sana, mkali sana. Lakini mara tu nilivyoona vile mbele kule madhabahuni kilishuka kitu kama yani kama skrini, yani ni kama vile wanavyotumiaga watu kuonyesha sinema. Kilishuka kikubwa pale madhabahuni kote, nikawa siwaoni tena hata wale watumishi waliokuwa wamekaa kule madhabahuni, na hata yule mhubiri sikuweza kumuona. Mimi nikawa naona kile. Na mara tu nilishangaa sana, niliona kitu cha ajabu, niliona kufumba na kufumbua, niliona kuna msalaba, nilishuhudia Yesu pale akiwa amelazwa chini kwenye mti uliokuwa umewekwa aina ya pembe nne.
Huo mti. Lakini cha ajabu mimi ule mti niliuona ulikuwa unang'aa, ulikuwa unang'aa kama jua. Ule mti niliuona ulikuwa unang'aa kama jua. Na kisha nikamuona pale Yesu. Yesu nilimuona pale alikuwa ni kama mwanadamu kabisa, alikuwa na muonekano kama mwanadamu vile vile. Mara nyingi sana, ngoja nilijibu hili swali. Kuna mtu mmoja, kabla sijaendelea, kuna mtu mmoja aliniuliza, Esther, huwa Yesu huwa unamuona wa namna gani? Huwa unamuona kama yule ambaye tumezoea kumuona kwenye sinema ambaye ameigiza? Mimi mara nyingi huwa nikikumbuka ile picha ambayo huwa naiona, sijawahi kuiona na wala sio sura ya yule mtu, isipokuwa inaweza ikawa inafanana kwa mfano inafanana, zile nywele zinafanana vile vile. Lakini mara nyingi sana Yesu akinitokea huwa ananitokea muonekano wake unaonekana sawasawa na tukio maalum. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile wakati akiwa pale kwenye ule msalaba nilimuona alikuwa ni kama mwanadamu na alikuwa na nywele kama kawaida tu, lakini sura yake sio ya yule Brian tunayemuona kwenye sinema. Labda nijibu hivyo, ana sura kama Myahudi. Na nizungumze leo hivi ni kwamba Yesu huwezi ukamweka kuwa mzungu akaonekana kama mzungu, huwezi, na wala huwezi ukamweka kama Mwafrika, na wala huwezi ukamweka kama Mwarabu. Yani sijui nikuelezeje, anaonekana vile. Lakini siku moja nilimuuliza akaniambia mimi nina sura ya Kiyahudi kwa sababu nilikusudiwa nizaliwe katika taifa la Wayahudi. Kwa hiyo hata sura aliyochukua alichukua sura ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio muonekano halisi ambao Yesu huwa ninamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilimuona katika hali hiyo, na mara nikashuhudia amegongwa kwenye miguu, amegongwa misumari. Hiyo misumari ilikuwa ni mirefu sana, sijawahi kuiona. Lakini na kwenye mikono nilishuhudia hivyo. Lakini nilikuwa ninashuhudia kwenye kichwa tayari alikuwa amevalishwa ni kitu chenye miiba, na kilipokuwa kimevalishwa ile miiba ilikuwa imezama kwenye ngozi, na ilipelekea kwamba kila mahali ambapo mwiba ulikuwepo kulikuwa kunatoka damu, na niliona damu hiyo ilikuwa inatiririka, siwezi kukuelezea, ni kama chemichemi ambayo ni chemichemi kubwa, sijui nikuelezeje mtu wa Mungu nilivyokuwa ninaona. Lakini nilishuhudia katika mwili wake alikuwa na mapigo kila eneo, na kila mahali ambapo fimbo ilipita kulikuwa kunatoka damu, ni kama bubujiko la chemichemi, nilikuwa naona vile. Lakini nakumbuka wakati nikishuhudia yale, nilimuona Yesu alikuwa anatabasamu. Sikushuhudia ile sura yenye maumivu. Nilikuwa nikiona ile damu inatoka vile, lakini sura yake haikuwa inaonyesha ni sura yenye maumivu, isipokuwa ilikuwa inaonyesha ni sura yenye furaha, ni sura yenye tabasamu. Na mara tu alinitazama kwa jicho la kunifurahia sana sana sana. Alinitazama kwa jicho la kunifurahia, na nikashuhudia lile jicho lilikuwa linamtazama mmoja baada ya mwingine. Nilishuhudia kwamba mle ndani lile jicho lilikuwa linatazama ndani ya moyo kabisa. Nilikuwa naona Yesu alikuwa anaona huku, alikuwa haoni hii sura ya kawaida. Na niseme tu kwamba hiyo siku ilinipelekea kushangaa sana, ilinipelekea kushangaa kwa sababu lile kanisa lina watu wengi sana. Naweza nikasema kuanzia kila ibada labda kuanzia watu 1000, kama sio 1000 labda kuanzia watu 800, kwa sababu lilikuwa ni kanisa kubwa, siwezi kulitaja na sitalitaja. Bwana Yesu asifiwe sana, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilishangaa ndani ya lile kanisa niliona mioyo ya watu watano tu. Watu watano tu ndo nilimuona Yesu amewafurahia. Lakini niliona watu wengine ni kama wanaonekana ni kama watu wachafu mbele zake. Na niliona kwamba macho ya Yesu yalikuwa yakitazama ndani, yalikuwa ni kama yanaleta hukumu. Sijui ni kweli, ya iko hivyo. Ilikuwa inaleta hukumu. Yani akikutazama hivi tayari hukumu inaandikwa ya kwamba wewe sio mwenye haki. Na mtu kama ulikuwa na mwelekeo mzuri, moja kwa moja kulikuwa na muonekano Yesu alikuwa anawafurahia. Niliona ni watu watano. Tunakumbuka walikuwa ni wanaume wawili, tena ni watu wazima, lakini niliona wamama, mama mmoja mtu mzima, niliona na mdada mwingine sio mzee, alikuwa ni wa kawaida, lakini na mama mwingine. Niliona watu watano tu. Na kisha nikaona Nikaona ule utukufu, yani ule utukufu ulivyokuwa umezidi mle ndani, nikaona kulikuwa kunatoka mwanga mkali. Niliona wale watu walifunikwa na mwanga mkali sana. Lakini nilishuhudia kitu cha ajabu, wale watu niliona walipata bubujiko la ndani, niliona walipata mabadiliko, wakaanza ni kama walianza kunena, wakaanza kunena kwa lugha nilivyokuwa naona mimi, ila kibinadamu sijui, kikawaida sijui, kwa sababu nakumbuka siku hiyo walinisimulia kwamba kwa sababu nilipoteza, sikuwa hali ya kawaida, na mle ndani kulikuwa na madaktari. Nakumbuka walianza kunishughulikia, wakanichukua, wakanitoa pale, wakaanza kusema kwamba wanipeleke hospitali na nini, lakini nasikia baba akawaambia ya kwamba mwacheni, kwa sababu yeye alikuwa anajua ni kitu gani kinaendelea. Alijua kwa sababu mara nyingi sana Yesu alipokuwa akinichukua kunifundisha, mara nyingi sana, mara nyingi anakuwepo, kwa sababu mara nyingi tunakuwa kwenye maombi. Kwa hiyo aliwaambia mwacheni, mwacheni tu, atakaa vizuri, baada ya muda fulani atakaa vizuri. Wakapata hofu sana ile ibada, watu wakajua sasa huyu mtu sijui kimetokea nini, lakini namshukuru Mungu kwa sababu hakuweza kuwaruhusu wanipeleke hospitali, kwa sababu alikuwa anajua kinachoendelea baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakumbuka niliona hivyo, niliona watu watano tu ndo walikuwa wako sawa, na lile kanisa lilikuwa ni kubwa sana. Na kisha nilisikia sauti ikisema, Yesu alipiga kelele kwa sauti, akalia kwa uchungu sana, akasema mimi ndimi hukumu na mimi ndiyo kweli. Alisema maneno haya, akasema nimekuja duniani kwa ajili ya kuja, sikuja kuhukumu ulimwengu, bali nimekuja kuwaokoa wanadamu. Akasema ya kwamba akaanza ni kama alianza kujuta kwa nini wanadamu hawataki kufuata ukweli na bado wamegeukia mambo ya dunia hii. Na akasema ya kwamba sasa nuru imekuja duniani na giza ni wakati wa kukimbia. Ukombozi wa wanadamu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati akisema yale maneno, nilimuona askari mmoja alikuja na mkuki, na huo mkuki ulikuwa ni mkali sana kwa namna mimi nilivyouona. Alimchoma ubavu, alimchoma kwenye ubavu wake wa kushoto. Niliona uliingia ule mkuki. Ulipoingia ule mkuki, niliona kitu cha ajabu. Kwenye ile damu niliona ilitoka ni kama chemichemi kubwa kuliko hizi zingine ambazo nilikuwa nashuhudia zinabubujika. Na mara tu kwenye ile damu ilitoka ni kama maji, yani mchanganyiko wa damu na maji mle kwenye ile damu. Ni mimi nilivyoona ilipotoka, niliona ni mchanganyiko wa maji na damu, na ndani ya ile damu iliyokuwa inabubujika niliona ni kama moto unatoka, yani ni kama cheche za moto zinatoka, iko hivyo, niliona hivyo, ni kama cheche za moto, yani ni kama kwa mfano mtu ambaye anachomelea chuma au anakata chuma, huwa vinatokea vitu vinatoka cheche, vinatoka hivyo. Niliona hivyo, na vilikuwa vingi sana na tena vyenye nguvu sana. Na mara tu ilipotoka ile damu, niliona ile damu ya kutoka kichwani ilikusanyika na ya kwenye mwili zote zilikusanyika na zikaungana kwenye lile kovu lililotoka kwenye pale kwenye mkuki, zikaungana ikawa kitu kimoja, na kilitoka ni kama bomba la maji ambalo lilikuwa limezuiliwa na kisha likaachiliwa tena kubwa, lenye uwezo mkubwa. Sijui nisimulieje hapo ndo nieleweke, lakini naamini Mungu Roho Mtakatifu atakusaidia kuelewa. Nikaona hivyo, na ile damu ilitoka kwa nguvu. Ilipotoka kwa nguvu, niliona ilidondoka chini. Ilipodondoka chini, nilishuhudia Yesu alipiga kelele. Hiyo kelele nilihisi tetemeko la kuangusha milima, nilihisi tetemeko lenye kung'oa miti, nilihisi kwamba kama kila nyumba imeanguka, na nilihisi kwamba yani kila milima imeng'oka, miti imeng'oka kwa ile kelele. Na akasema kwamba ninawapenda wanadamu. Alihuzunika sana, alilia kwa uchungu mkali sana baada ya kuchomwa ule mkuki. Na mara tu wakati zile kelele zimekata, nikamwona Yesu ametoka.
Niliona kabisa ametoka hivi, niliona akatoka akavua mwili, na mara nikamuona alikuwa na utukufu mkubwa sana. Nikaona ule mwili wa kibinadamu ulikuwa hauna utukufu wakati anachomwa mkuki, wakati anachapwa viboko. Na mara nikamuona ametoka pale, alipiga hatua akanigusa katika kichwa changu. Aliponigusa kwenye utosi nilinyanyuka, akanishika mkono. Alinishika mkono wake wa kuume. Aliniambia maneno haya, nataka nikuonyeshe siri ya ukombozi wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia ya kwamba mimi sikuja kwa watu walio hai tu, nilikuja kuwakomboa na hata wale waliokuwa wamekufa kabla yangu. Mimi ni mkombozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Akanishika mkono. Lakini ile damu, nimezungumza, nimesema kwamba ile damu ilipozama, ilipoanguka kwenye ardhi, na ule moto uliokuwa ndani ya ile nanili, zile cheche zilizokuwa ndani ya ile damu, ile damu ilikuwa inazunguka hivi, ni ilitengeneza, yani ilitoboa kwenye ardhi. Niliona tobo kubwa na ukubwa wake siwezi kulielezea. Na ndipo nikaona Yesu aliponishika mkono, zile hatua alizokuwa anakanyaga, alikuwa anakanyaga kwenye ile damu. Kwa hiyo nilikufumba na kufumbua, nilijikuta hatuko katika hii dunia. Niliona ya kwamba tuko mahali fulani na tulikuwa tumekanyaga kwenye ile damu, lakini mimi sikuwa nimekanyaga chini, miguu ya Kristo ndio ilikuwa imekanyaga chini. Nikaona hivyo wakati tunasogea mahali, na mara tu mbele yangu niliona kulikuwa na lango kubwa sana, yaani ni kama jengo, lakini lile jengo lilikuwa limezungushwa minyororo, na hiyo minyororo ni mikubwa sana, upana ukubwa wake sijawahi kuona huku duniani. Lakini nilishangaa ile minyororo ni kama ni kitu kilichofungwa muda mrefu mpaka kina kutu. Hiyo minyororo ilikuwa na kutu, na ile jengo lilikuwa limezunguka lile na ile minyororo ilikuwa imezunguka hivyo. Lakini niliona kulikuwa na lango, na hilo lango lilikuwa ni la chuma, na lilo lango lilikuwa ni la chuma. Kwa hiyo nilishuhudia kwamba kulikuwa na utukufu mkubwa ambao ulikuwa umenifunika mimi, na huo utukufu ulikuwa unatoka katika mwili wa Kristo, na ndipo na mimi ulikuwa ukinifunika, umetuzunguka, umezunguka hivi, ni kama nilikuwa nimefichwa. Lakini Yesu siku ile alikuwa na huzuni sana, lakini ukimtazama uso wake ulikuwa hauonyeshi kwa maana ya huzuni, lakini alikuwa anaonyesha kama ni mtu mwenye furaha kubwa, na hiyo furaha ni kama mtu amepokea kile alichokuwa anakitaka kwa muda mrefu. Ni kama mtu alikuwa anasubiri kitu fulani, sasa amekipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipiga hatua kusogea katika lile lango, na baada ya kupiga hatua, zilikuwa ni hatua nyingi, siwezi kusema ilikuwa ni karibu, maana ilikuwa ni mbali. Kristo niliona alinyosha mkono wake wa kuume, na aliponyosha mkono wake wa kuume kulitoka kitu ni kama kitu kizito cheupe kinachong'aa sana, tena hakitazamiki. Kilitoka kwenye mikono yake na kilienda kupiga kwenye lile lango. Lile lango liliachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lilipoachia, tulipiga hatua kufumba na kufumbua, tulijikuta kwamba tuko mle ndani. Mimi niliona kitu cha ajabu sana. Niliona watu, niliwahesabu kwa hesabu ambao niliona mimi walikuwa ni watu 25 walikuwa wamefungwa. Walikuwa ni watu 25 na walikuwa wamefungwa mikono na miguu. Na wale watu ni watu wenye huzuni sana. Lakini nilishangaa kitu kimoja. Nilivyotazama vizuri niligundua ni watu wenye haki. Niliona hivyo, niliona walikuwa ni watu wenye haki. Lakini ndani mle niliona kiumbe. Na hicho kiumbe kilikuwa ni kama kilikuwa kimefungwa, kilikuwa kimezungushiwa minyororo hicho kiumbe. Bwana akaniambia, sikiliza Esther, nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Alinyosha tena mkono wake wa kuume. Aliponyosha mkono wake wa kuume, kulitoka kitu tena kama kile kilichofanyika, lile tendo lililofanyika kwenye mlango ndo lililotoka tena likamwelekea mmoja baada ya mwingine. Niliona wale watu ile minyororo iliwaachia, na kisha Kila mtu alisimama, alilukaluka, alilukaluka, ni furaha ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kufumba na kufumbua wale watu mimi sikuwaona walielekea wapi, sikuwaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuwaona wameelekea wapi na sikujua maana yake ni nini. Nikaanza kumuuliza Yesu, hao ni kina nani? Bwana alianza kunitajia, alinionyesha kwa mtu mmoja mmoja. Nakumbuka aliniambia huyu ni Daudi, akaniambia huyu ni Ibrahimu baba wa imani, akaniambia huyu ni Isaka. Alinitajia majina ya watu wengi waliokufa kabla, na baadhi ya wafalme ambao walikuwa wameandikwa kwenye Biblia, mfano Hezekia nilimuona, Bwana Yesu asifiwe. Nabii Samueli nilimuona, na wengine wengi Kristo alinitajia majina yao. Bwana Yesu asifiwe. Joshua nilimuona, haleluya. Akaniambia huyu ni Joshua, huyu ni Daudi, huyu ni nani. Lakini kabla Yesu amemaliza kunielezea hivyo, nikamuuliza ni kwa nini wako kuzimu na wakati walikuwa ni wenye haki na kwenye Biblia tunawasoma. Akaniambia hivi, sikiliza, kabla ya mimi kuja duniani wanadamu wote walikuwa wakifa, lazima yoyote aliyeonja mauti sharti lazima ashuke kuzimu. Nilimuuliza maswali mengi sana, akaniambia je, ukusoma katika kitabu cha Mwanzo? Kitabu cha Mwanzo, watumishi wa Mungu, kwa ajili ya muda nitaomba nitaje tu mistari, baadhi ya mistari sitaweza kuisoma, nitataja mistari. Bwana Yesu asifiwe. Ili kujua kwamba walikuwa kuzimu. Akaniambia je, ukusoma Yakobo alisema nini wakati akimlilia mtoto wake? Yakobo wakati anamlilia mtoto wake Yusufu amepelekwa utumwani, watoto wake wanamjaribu kumtuliza yeye atulie, anasema kwamba nitashuka kuzimu ingali ninamlilia mwanangu. Maana yake walikuwa wanajua kabisa baada ya kufa ni wapi wanaenda. Nilimuuliza Yesu maswali mengi sana. Nikamuuliza Yesu, ini sasa huku kuzimu ni kwa nini wako kuzimu? Na ndipo Bwana akaniambia hili eneo naloliona na ndipo alipo shetani. Na ndio maana hauoni moto. Mpaka leo shetani hajahukumiwa kupelekwa katika ziwa la moto, isipokuwa yupo kwenye hukumu ya kufungwa. Amefungwa minyororo akisubiri hukumu ya mwisho. Wanaokwenda kwenye moto sasa hivi ni wanadamu ambao watakufa wakiwa hawana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ya kwamba walikuwa wanakuja kukaa kwa shetani ambako ni kuzimu, japo hakuna moto, na ndio maana umewaona walikuwa wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana, wakisubiri ukombozi. Yaani walikuwa wanamsubiri Kristo aje azaliwe na afe ili awafate. Kwa hiyo kumbe kufa kwa Yesu ilikuwa ni sheria, Yesu afe ili akawachukue waliokufa. Manake Yesu asingekufa, asingewakomboa waliokuwa wamekufa kabla yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 35, lakini unaposoma kitabu cha Ayubu, Ayubu pia alisema haya maneno, alikuwa anajua watu wenye haki walikuwa wanajua wataenda wapi. Ukisoma Ayubu sura ya 17 mstari wa 16, Ayubu 17 mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaposoma Samueli alikuwa wapi? Itakuthibitishia ukisoma katika Samueli wa kwanza 28 mstari wa 11. Yule mchawi alimpandisha. Ukisikia neno kupandishwa maana yake ni kitu kinachotoka chini kwenda juu. Alipandishwa Samueli kutoka kuzimu baada ya kufa ili aje atoe unabii kwa mtumishi wa Mungu Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimuuliza swali kwamba kwenye Biblia nimesoma kuna watu wenye imani kama manabii. Mfano nikamuuliza mtumishi wa Mungu Elia, mbona sijamuona, hujanionyesha? Nilimuuliza swali hilo, akaniambia Elia hakuonja mauti. Akaniambia kuna watu watatu ambao hawajaonja mauti, akanitajia. Nilikuwa nimesahau kama kulikuwa na Enoko. Enoko hakuonja mauti, lakini Elia hakuonja mauti. Musa hakuonja mauti. Ni watu waliotoweka duniani, hawakufa. Yaani ninaposema kufa ni ile hali ya kufa na kuzikwa.
Akaniuliza, akaniambia kwamba wale watu ambao hakuna makaburi yao duniani, yani kwa maana ya kwamba hawakufa, yani hawajaenda kuzimu, maana yake wale moja kwa moja walichukuliwa na Mungu. Nilimuuliza maswali mengi, na ndipo pale pale Yesu akaniletea picha. Kwa mfano, aliniletea picha ya mtumishi wa Mungu wakati anachukuliwa Elia. Elia wakati anachukuliwa, Biblia inasema yalishuka magari ya moto yakaja kumchukua yakamtenga na Elisha. Ni kwa nini yalishuka magari ya moto? Yale yalikuja maalum kwa ajili, nilishuhudia ule mwili alitolewa, ni kama gamba limevuliwa kwenye, yani ni kama gamba fulani umelivua. Niliona alitolewa Elia, akatoka yule Elia wa ndani akaenda mbinguni. Yale magari ya moto kazi yake ilikuwa inateketeza ule mwili wa kibinadamu wa Elia. Bwana Yesu asifiwe. Na lile tendo ndilo lililofanyika hata kwa Enoko, lilifanyika hata kwa Musa pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale watu hawakuonja mauti, na ndio maana hawakwenda kuzimu, yani hawakufa, isipokuwa walibadilishwa. Kama akanipa mfano kama vile itakapofika wakati wa unyakuo, waliokufa watafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Ambao watakutwa hawajafa, Biblia inasema watabadilishwa. Ukikutwa uko hai, maana yake kutakuwepo na nguvu yenye kuyayusha huu mwili wa kibinadamu, halafu nabaki mwili halisi, na huo ndio unaolisi, yani namaanisha roho. Roho ina mwili wa roho na mwili una mwili wa kibinadamu. Niliona hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi alipomaliza kunieleza hayo mambo, mara akaniambia, nataka nikuonyeshe uhalisia wa huyu kiumbe. Yule kiumbe ambaye nilimshuhudia alikuwa amefungwa minyororo, niliona alianza kubadilika. Kwanza niliona kitu cha ajabu sana, cha ajabu. Niliona alibadilika akawa mtu kama mwanadamu kabisa. Alibadilika akawa mwanadamu wa kike, alibadilika akawa mwanadamu mwanaume, akabadilika akawa kijana, akabadilika akawa mzee, akabadilika akawa ng'ombe, akabadilika akawa mjusi, akabadilika akawa nyoka, akabadilika. Alibadilika zaidi ya mara 12. Kubadilika, yani anavaa sura tofauti tofauti. Mimi wakati nashangaa, mara nikashangaa tena huyo huyo kiumbe akabadilika akatoa rangi 12. Nilishangaa sana. Na hizo rangi zote zilikuwa zenye mng'ao. Ni mfano, nilishangaa. Niliona kwamba yule kiumbe alikuwa anaweza anafanana na mng'ao wa Kristo. Alikuwa anafanana na mng'ao wa Kristo. Kristo alikuwa anang'aa mfano wa jua. Niliona mara amebadilika amefanana na mng'ao kama wa Kristo, mara akabadilika akafanana na mng'ao, lakini yote ilikuwa aina ya ming'ao. Nilimuuliza maswali mengi sana. Nikamwambia, Bwana, maana yake nini? Huyu ni nani? Akaniambia huyu ndio shetani, naye ni baba wa uongo. Akaniambia hii tabia ya shetani ya kubadilika badilika, kujaribu kufanana na kila kitu, ndicho imeharibu kanisa langu. Akaniambia imeharibu sana kanisa langu, kwa sababu watu wengi ndani ya kanisa hawamjui Mungu halisi ni nani. Na mara nyingi sana shetani amejigeuza geuza kwa ajili ya kuwakamata watu. Akaniambia na ndio maana kuna watu wanasimama leo wanataja jina langu, lakini kiuhalisia sio mimi, ni shetani anayeabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni shetani anayeabudiwa kwa sababu ya ule uwezo wa kujigeuza geuza na kuonekana kama Mungu, anaonekana kama nabii, anaonekana kama mchungaji, anaonekana, lakini kiukweli ndani yake ukichunguza ana hila ndani yake. Akaniambia ukisoma katika kitabu cha Wakorinto, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorinto sura ya Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 14. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 8 na mstari wa 44. Shetani ni baba wa uongo siku zote. Akaniambia Yesu nilimwona amebadilika kabisa wakati ananieleza hizo dalili ambazo zinaharibu kanisa la Mungu. Watu wengi unaweza ukafikiri unamwabudu Mungu, kumbe humwabudu Mungu kabisa. Akaniambia, nikamuuliza tutatambuaje? Akaniambia wale wanaomwabudu shetani japo wanaweza wakafanya miujiza kama ya Mungu, wanaweza wakaonekana muonekano wa kama wa Mungu, lakini mtawatambua kwa matendo yao. Shetani pamoja na kuonekana anafanya vizuri, pamoja na kufanya hivi, lakini bado ile hila haijawahi kutoka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nilimuuliza maswali mengi sana, lakini ukisoma katika kitabu cha Mathayo, nilimuuliza swali kwamba hawa watu mbona sijawaona tena, wametowekaje? Akaniambia wameondoka, wameenda kuilisi nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 50 mpaka 53. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo Bwana akaanza kunieleza maneno hayo. Wakati akinieleza hayo maneno, mara niliona kwenye mikono yake yote miwili alikuwa ameshika kitu. Alikuwa ameshika sheria tano. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ameshika sheria tano. Naomba tuzisome hizi hapa, nitasoma. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nitasoma hizo sheria ambazo Mungu alinitajia. Alikuwa ameshika sheria tano. Sheria tano alikuwa ameshika mkono wake wa kuume. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma katika kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 20, tutaanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Wamisri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni moja. Ya pili, mstari wa 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Hiyo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha kwanza na cha nne cha wanichukiao. Nami nitawarehemu elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Usilitaje jina bure la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata wahesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina la Bwana Mungu wake bure. Nyingine, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala wana wako wala binti zako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wala wafugwa wala wafungwa wako wala mgeni aliye ndani ya nyumba yako, ndani ya malango yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda mstari wa 12. Heshimu baba na mama yako. Heshimu baba na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Tunaendelea. Usizini, usiibe, usivishuhudie, usimshuhudie jirani yako uongo. Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni amri 10. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni amri 10 za Mungu ambazo mimi niliona alikuwa ameshika tano. Akaniambia, Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia kwamba hizi amri tano nimezishika mkononi mwangu. Akaniambia hizi amri tano ambazo nimezishika mkononi mwangu inamaanisha ndizo zinazonipa nguvu mimi ya kutimiza mapenzi ya Baba yangu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, ile ya kwanza, ile ya pili ya kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga wala chochote kilichoko mbinguni, na ndipo utanisikiliza hapo mbele nitakachoendelea nacho, utaelewa ninachomaanisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia mimi ninachukizwa sana na watu ambao wanaabudu sanamu na wengi wao wanatumia jina langu. Na ndipo Bwana akaniambia huyu ibilisi uliyemuona anajigeuza geuza ndiyo amejitengenezea yanayoitwa makanisa huko duniani ambayo ni mahekalu ya shetani, na wengi, na shetani ametumia mfano wa Biblia. Akanipa mfano wa pale wakati anajaribiwa. Shetani alipoenda kumjaribu Yesu akasema hivi, imeandikwa, atakuagizia malaika zake na watakuchukua, watakutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaposoma Biblia utagundua kwamba shetani aliondoa neno la muhimu kwenye andiko lile ili aweze kumkamata. Akaniambia ya kwamba kuna makanisa mengi duniani yameanzishwa, lakini kiuhalisia sio yanayotoka kwangu na wala siyatambui. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa huo mfano leo, nitajaribu kutaja huu mfano ambao Yesu alinipa kwamba utajuaje. Baada ya hapo tulitoka kufumba na kufumbua, tulitoka kwenye lile jengo, na baada ya kutoka mimi sijui ilikuwaje, sijui tulivyotoka. Na ndipo nilipokuja kugundua kwamba nilikuwa sikanyagi chini, kumbe nilikuwa juu, nimebebwa, sijui hata nani kanishika chini nisikanyage. Kulikuwa na nguvu maalum inayonibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipotoka niliona kwamba tulikuwa ni kama tuko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Niliona kama tuko duniani. Lakini cha ajabu niliona Kristo alikuwa amebeba vitu mkononi mwake. Alikuwa amebeba vitu mkononi mwake. Nimezungumza nikasema mkono wa kuume alikuwa amebeba vitu vitano ambazo ni sheria za Mungu. Lakini mkono mwingine wa kushoto alikuwa amebeba vitu vinne, vitu vitano mkononi mwake. Na nilivyoona hivyo vitu vilikuwa ni vyeupe vyenye kung'aa sana. Siwezi kuelezea mng'ao wake na siwezi kusema kwamba vilikuwa ni vitu gani, kwa sababu niliona hivyo. Baada ya pale niliona Yesu amesema hivi, imekwisha. Niliona amechukua kimoja alirusha upande wa mashariki, nikaona cha pili amerusha upande wa magharibi, nikaona cha tatu amerusha upande wa kaskazini, nikaona cha nne amerusha upande wa kusini, na kimoja alirusha juu. Nilimuuliza maswali, hichi ni kitu gani? Akasema nimeachilia nguvu ya ukombozi duniani. Kwa hiyo maana yake vile vitu alikuwa anavituma pande nne zote kwa ajili ya kutangaza ukombozi. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe kuna nguvu maalum katika kila eneo. Pale Yesu alipotoka msalabani pale aliachilia nguvu maalum kila upande. Na ile ya juu ilikuwa inamaanisha nini? Nikamuuliza hiki juu ulichokirusha maana yake nini? Aliniambia kwamba hii inaonyesha mimi ninaenda juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale maneno yalifurahisha moyo wangu kwa sababu nilielewa kwa upana sana. Niligundua kuna kitu kikubwa duniani kimetokea kumbe kupitia pale msalabani. Na baada ya hapo Yesu alinichukua. Nakumbuka tulipita katika maeneo mengi sana, na hasa nchi ya Tanzania tulipita maeneo mengi sana. Nakumbuka tulipita maeneo mengi sana. Nilikutana na majengo mengi makubwa na yalikuwa yameandikwa kwa majina yao. Wapendwa, mimi sitaki kutaja majina kwa sababu sikuruhusiwa nitaje majina ya hayo ambayo wanajiita ni watumishi wa Mungu au hayo makanisa ni ya Mungu, lakini kiuhalisia sio ya kimungu, kwa sababu ndani yake kuna yule shetani aliyekuwa anajigeuza geuza, alikwisha kuingia mle na alikwisha kuondoa utukufu wa Mungu, sio Yesu tena anayetukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliona hivyo. Aliniambia, nilimuuliza maswali akaniambia nitajuaje? Alinipa mambo ambayo nitayaona na nijue ya kwamba haya mambo na hayo makanisa sio ya Mungu kabisa. Aliniambia hivi. Jambo la kwanza aliniambia ndani ya mwaka huu mpaka mwaka ujao utashuhudia matukio ya kwamba makanisa, baadhi ya makanisa yatachomwa moto. Aliniambia hivyo. Na hayo makanisa haimaanishi ya kwamba yote, kwa mfano labda nitolee mfano kama la kanisa la Talisa Kumi, labda yatachomwa yote, mikoa yote. Lakini alinipa dalili kwamba kama kanisa la Talisa Kumi, mfano nimetolea kanisa langu, mfano kama kanisa la Talisa Kumi likichomwa moto hapa, nijue kabisa hili kanisa halikutokana na Mungu. Aliniambia hivyo, na ninakumbuka alisema kwamba yatachomwa moto. Aliniambia kwamba utatokea ugaidi, watu watauawa.
ndani ya makanisa na hasara nyingi zitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Wafuatiliaji wangu ambao mlikuwepo hiyo miaka mwaka 2013, na kweli baada ya muda mfupi sana haya matukio yalitukia Tanzania. Shahidi nyinyi wa Tanzania ambao kulitokea, kuna mahali watu walikuwa wanavamiwa, kuna wengine walichinjwa ndani ya kanisa, na kuna wakati mwingine ilitokea ujambazi, yaliibiwa makanisa, vitu vya makanisani ndani ya huo mwaka. Sasa hivi haijawahi kutokea hilo tukio. Ndani ya huo mwaka ilitokea makanisa, baadhi ya makanisa yalichomwa moto na kuna baadhi ya makanisa kulitokea hayo matukio. Kama mnakumbuka vizuri, mpaka ilifika wakati makanisa fulani yakawa wanasali na ulinzi, wameita wanajeshi kabisa na mapolisi kuja kulinda, wanaogopa kuvamiwa. Alinipa hizo dalili, ilikuwa ni mwaka 2013, na kweli ilitokea na ilienda kwa muda mfupi ikatulia. Hiyo alikuwa ananiambia niwaambie watu kwamba hayo makanisa hayakutokana na Mungu, yalishajichanganya. Yule shetani hawakujigeuza geuza, alikwisha kuingia ndani ya hayo makanisa ambayo yanaitwa makanisa, lakini kiuhalisia ni shetani ndiye anayeabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Kwa leo ushuhuda wa hapa ninaishia hapa, naishia hapa kwa ushuhuda wa leo, lakini nikipata nafasi tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Lakini ninatoa wito, ni vizuri ufanye uchunguzi kila wakati unaposikia ushuhuda wa namna hii. Lakini nakumbuka Yesu aliniambia hivi, kuanzia sasa Esther, utasikia nitajifunua kwa watu tofauti tofauti, ndo ujue mko kwenye nyakati za mwisho. Akaniambia nitaanza kujifunua kwa watu kuliko kawaida. Na leo ninavyozungumza, watu wa Mungu, toka mwaka 2013 mpaka sasa hivi, kwa watu mnaofuatilia na hasa ndani ya miaka hii kusogea hapa mbele hapa, kuna shuhuda nyingi sana ambazo tunasikia Yesu ametokea watu wa Mungu. Niwaambie tu ukweli, tuko kwenye nyakati za mwisho. Ni dalili mojawapo ambayo Yesu aliniambia ya kwamba utaona ujue niko karibu kurudi, na watu ni vizuri waambiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe tu mtu wa Mungu, kwa sababu hili wiki nitatembea na hili na huu ushuhuda. Nitatembea na huu ushuhuda kila inapofika saa 1 kamili nitakuwa ninafundisha kwa upana. Hapa nimeshuhudia, sijaelezea kwa upana. Nitajaribu, Mungu atanisaidia kueleza hatua kwa hatua kwamba Yesu alipokuwa anamaanisha hii alikuwa anamaanisha nini na alinifundisha vipi kwa upana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu na kutakia kusikiliza vizuri na kutazama vizuri. Ninaamini Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako na kulinua. Asante kwa ajili ya muda mzuri. Ninakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nami wakati nikishuhudia matendo makuu ambayo ulisema niseme na watu wako. Ninakushukuru kwa sababu nimefikisha huu ujumbe. Mungu Roho Mtakatifu, ninaukabidhi mikononi mwako na kuuacha kwako. Katende sawasawa na mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema ya mabadiliko kwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Naomba neema ya mabadiliko, atambue ya kwamba tuko kwenye nyakati gani, atambue tunatakiwa kuishi vipi chini ya jua, na Yesu Kristo uligharimu maisha yako kwa ajili yetu. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Asante.